Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin
اللهم صل على محمد وآل محمد.
واللعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله ولقد فاز المتقون. يقول الإمام الرضا عليه السلام: لا يستكمل عبد حقيقة الإيمان حتى تكون فيه خصال ثلاث: التفقه في الدين، وحسن التقدير في المعيشة، والصبر على الرزايا. صدق الإمام الرضا عليه السلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa hii na kutuweka hai mpaka siku hii ya leo, tukakutana na siku takatifu, siku ambayo kwamba ni siku ya Ijumaa inayojulikana kama Sayyidul Ayyam, siku bora zaidi ambayo Waislamu wanatakikana kuiendea mbio na kuweza kupata faida ambazo ziko ndani ya siku hii, ambayo ni siku inapatikana kwa kila wiki mara moja, na Waislamu wanatakikana kuipa umuhimu siku kama hii kwa upande wa ibada na upande wa vitu vingi. Mmoja ya wasia muhimu katika siku hii ni kuvaa vizuri, kunukia, kuoga. Haya yote ni kuonyesha kwamba ni siku ya kipekee katika wiki ambayo Muislamu anatakikana akiifikia basi ajitayarishe nayo kwa ajili ya kuweza kufaidika na hii siku. Hotuba yangu ya kwanza na ya pili zote mbili zitazunguka katika maneno haya ya Al-Imamu Ridha alayhi salam, hasa tukizingatia kwamba masiku tulionayo ni masiku ya kuzaliwa Al-Imamu Ridha, na kwa riwaya pia ni kwamba siku kama ya kesho ni siku ambayo amepata shahada Al-Imamu Ridha ala riwayatin, japokuwa kuna riwaya nyingine ambayo ndio inafuatwa sana kwamba shahada yake ni mwezi wa Safar, lakini riwaya nyingine ni kwamba ni mwezi huu tarehe ya kesho. Kwa hiyo bado tutafaidika na maneno yake matukufu Al-Imamu Ridha alayhi salam. Moja ya vitu ambavyo sisi kama Waislamu tunaviendea mbio na kuvichunga ili tusivikose katika maisha yetu ni imani yetu. Imani ndio kitu tunachohusiwa kama Waislamu na ni kitu muhimu ambacho kila Muislamu anatakikana kuwa nacho. Lakini wakati huo huo imani huwa haibaki tu hivi hivi. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo binadamu au Muislamu anatakikana kuyaendea mbio ili kuhakikisha kwamba imani yake inathibiti, inabakia salama, au kuna vitendo na mambo ambayo mtu anatakikana kujipamba nayo ili imani yake ifanye nini? Ikamilike. Kwa hiyo kusema ashhadu an la ilaha illa Allah na kuitakidi na kusema ashhadu anna Muhammada Rasulullah peke yake haitoshi katika imani ya nani? Ya mja, katika imani ya binadamu haimtoshi. Naam, umekuwa Muislamu, lakini kuna kazi ndefu ya kuhakikisha kwamba imani yako inakuwa thabiti. Kuna vitu ambavyo unatakikana kuvifanyia kazi sasa ili imani yako ionekane. Na ndio maana katika Qur'an siku zote ikisema amanu inaendelea na kusema nini? Waamilu salihat, kwa sababu haitoshi moyo peke yake na kuitakidi, inatakikana mwisho kuwe na amali njema ambazo zitafanywa nje ili mtu aonekane kwamba ako na imani kweli na anatembea kulingana na imani yake alionayo. Al-Imamu Ridha katika riwaya niliyotanguliza anasema la yastakmilu abdun haqiqatan iman. Sisi kama tulivyosema kwamba kila mmoja anaenda mbio kuhakikisha kwamba anafikia katika ukamilifu wa imani yake. Kila mmoja anataka kuhakikisha kwamba anapanda daraja za kiimani. Tuko pamoja? Sisi imani yetu sio kamili. Haraka ya binadamu ni haraka ya takamul, siku zote anaenda mbio kujikamilisha. Na ndio haya yote tunayofanya, mema, swala, funga, kusema ukweli, yale yote ambayo tunaamrishwa kuenda nayo kuyafanya, yote yanatusisitiza sisi kwamba tuna safari ndefu ya kuhakikisha kwamba imani yetu inafanya nini?
Inakamilika. Lakini Alimamu Ridha anasema la yastakmilu abdun haqiqata al-iman, uhakika wa iman ya mja haikamiliki mpaka awe na sifa kadhaa na vitu kadhaa. Alimamu Ridha ametaja vitu vingapi? Vitatu. Kwanza amesema atafakuhu fi din, atafakuhu fi din, atafakuhu fi din. Tafakuhu fi din ni kwamba sisi sote tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaijua nini dini yetu, tunajifundisha, kwa sababu chochote tunachokifanya katika dini yetu kinahitajia elimu na maarifa. Na ndio pale inaposema kwamba mtu akawa mchaji Mungu mkubwa sana, lakini akawa hana chochote katika fikhi, basi ibada yake haina maana yote, kwa sababu ameswali ala jahl, amefunga kwa ujinga, ametoa sadaka kwa ujinga, kwa sababu vitu vyote hivi vinahitajia nini? Vinahitajia elimu. Kwa hiyo msingi na kitu cha kwanza kabisa katika safari ya kuikamilisha imani yako, unatakikana kwanza uwe na tafakuhu fi din. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka kwamba kusoma dini na kuitafuta elimu ni lazima. Kama sote hatutasafiri, basi kuna watu lazima waende waitafute elimu na wakirudi wana kazi ya kufunza wenzao, kumaanisha kwamba hakuna nafasi ya watu kuwa wajinga. Inawezekana wewe huwezi soma, huwezi tafuta elimu kwa sababu ya dhurufu ulizonazo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu lazima watoke waende wasome, warudi katika mji wafanye nini? Wawafundishe waliobaki. Na ndio ile falaula nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim. Watu wote watakana kusoma, lakini kuna marhala tofauti. Wengine watakana wasome sana, wafikie sehemu waje wakae wawafundishe wenzao. Na ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kama nyote hamwezi toka, basi kuwe na kipote ambacho kitafanya nini? Kitasafiri, grupu ambayo itatoka kwa ajili ya kuitafuta elimu. Lakini hawa wakienda kusoma wakirudi, ni lazima wafanye nini? Wahakikishe kwamba elimu walioisoma wanaifikisha. Liyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim, ndio kazi kubwa ambayo inatakana kwa wale wasomi. Kwa hiyo kila kijiji, kila mji inatakana lazima kuwe na alimu ambaye atakuwa na kazi ya kuwatanabahisha wenzake na kuwafundisha wenzake. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha msingi ni atafaquh fi din, tafaquhu fi din. Mmoja wa maulama akisherehesha atafaquhu fi din anaeleza kwamba imtithalu taat, Mwenyezi Mungu si anaamrisha, inatakana sisi tufate maamrisho ya Mwenyezi Mungu, walitiyani bil a'mal kama amara Allah, na kufanya mambo kama vile alivyofanya nini, alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio inaitwa nini? Atafakuhu fi din. Kwa hiyo utajuaje Mwenyezi Mungu ameamrisha nini? Utajuaje kitu ulichokifanya kiko salama, kiko sawa? Na hakuna kitu kidogo. Hata udhu tunaotawadha sisi una masharti yake, sio? Una namna yake ya kutawadha. Na ndio kitu muhimu cha kuingia nacho kwenye nini? Kwenye swala. Lakini tuna hakika tunajua udhu wetu uko sahihi ama huko sahihi. Kwa hiyo kwanza ni lazima mtu afanye nini? Ajifundishe, ndio kitu cha kwanza cha msingi. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika riwaya inaeleza katika faida za tafakur, anasema fa innal fiqha miftahul basira, yengine wa tamamul ibada, yengine wasabab ila almanazili arrafia. Kujifundisha ukitaka kuwa na basira, haya mambo yanayoendelea leo katika ulimwengu yanahitajia elimu kuelewa usimame wapi, kina nani wako katika haki, kina nani wako katika nini, wako katika batil. Waila unaweza jikuta umebebwa tu na nini, na mkumbo, unasimama sehemu unaongea mambo ambayo hayaendani na uhalisia wa mambo, kwa sababu inahitajia maarifa, inahitajia kujua, kuwa na elimu ya vile vitu. Kwa hiyo miftahul basira ni nini? Atafakkuh. Kwa pamoja, miftahul basira, funguo ya kuelewa mambo na kuyaona mambo hasa kwa uhalisia wake ni mtu asome.
Wa tamamu al-ibada, ibada ya mtu ili iwe kamili ni iwe ibada ile imepambika na kitu kinachoitwa nini? Elimu na maarifa na fikhi, ndio ibada yako iwe sahihi. Swala yako unayoswali ili iwe sawa, ni sharti ujue masharti yako ni yapi katika swala. Pamoja waila waweza kuona ni rahisi rahisi, lakini si rahisi. Najisi lazima uzijue, ujue unatoharisha vipi nguo zako, unajitoharisha vipi wewe mwenyewe. Ni vitu muhimu ambavyo ni msingi katika kuhakikisha kwamba ibada yako inakuwa nini? Inakuwa sahihi. Katika tamaduni za huku kwetu tulizozoea ni watu kuchezea haja yao ndogo bila kujitoharisha. Ni vitu vya kawaida hasa kwa wanaume, huku na kule, huku na kule, suruale. Alafu mtu huyu huyu atakuja ingia wapi? Msikitini ya aswali. Swala yako si sahihi kwa sababu nguo yako ina najis, wewe mwenyewe una nini? Una najis. Kwa hiyo kwanza hivi vitu muhimu vinatakikana kujulikana. Pili, katika safari ya kukamilisha iman, na mja akitaka kukamilisha imani yake, anaeleza alimamu Ridha ni husnu takdir fil maisha. Husnu at-taqdir fil maisha. Sisi sote tunaishi, sote tunaishi na kila mmoja ana kiwango chake ambacho anapata katika maisha. Kwa moja, kuna matajiri wenye hela nyingi, kuna watu wa wastani ambao wana hela, kuna watu wa chini ambao kipato chao kila mmoja tofauti. Na Mwenyezi Mungu ana hikma, hatuwezi kuwa sote matajiri wala hatuwezi kuwa sote maskini, eh? Kwa sababu tajiri ana haki ya nani? Ya maskini. Yaani kila mmoja jukumu lililopewa ujue una haki ya mwingine. Na hii haimaanishi kwamba ukiona tajiri basi pambane naye uhakikishe umechukua haki yako. Anajaribu kusema kwamba katika sheria kuna khums, kuna zaka, kuna nini. Hivi vitu vimewekwa kwa wale wenye uwezo kiasi fulani. Na sisi mara nyingi huangalia utajiri kwa namna tofauti, eh? Gari na nini. Inawezekana wewe una ng'ombe zako 100, wewe pia ni nani? Tajiri. Inawezekana una haki za watu, kuna zaka unatakikana kutoa. Umelima, una mavuno yako mengi ndani ya nyumba, usiseme mimi maskini kwa sababu hauna pesa mkononi. Una vitu vimejaa ndani huko, ndio utajiri wako wenyewe, unaona haki ya watu. Kwa inatakikana tufahamu kwa upana tunapozungumzia labda mtu mwenye uwezo. Lakini ala kulli hal, Imamu Ridha anasema katika maisha kunahitajia mipangilio fil maisha. Kila unachokipata wewe lazima ukiwekee khutwa, takhtit ya vipi utatumia ulichonacho. Wanaeleza atafakur niyo husnu takdir fil maisha, anasema wa huwa al-i'tidal, bimaana adamul israf. Sasa unatekana katika maisha yako kile unachokimiliki uwe kati na kati. Ukienda juu ni israf, ukirudi chini sana inakuwa ni nini? Ni ubakhili katika maisha. Kwa hivyo ukienda juu ni nini? Ni israf. Ukienda chini ni nini? Ni ubakhili. Uko katikati al-ifrat na nini? Na tafrit. Unatakana uwe baina al-ifrat wa tafrit. Usiende juu na wala usishuke, uwe hapo katikati. Hiyo katikati ndio husnu at-takdir fil maisha. Kwa moja, kila mmoja kulingana na hali alionayo. Inawezekana wewe uwezo wako ni mdogo, unaangalia wengine labda wana uwezo mkubwa, lakini wewe uwezo wako mdogo unautumia vipi? Umeupangilia vipi kulingana na maisha yako wewe unayofanya nini, unayoishi? Taa inazimwa ama inabaki wazi siku nzima hata kama kuna mwangaza? Sawa sawa. Mwanzo ilikuwa ukinunua token ya 100 ilikuwa unapata zile units zinakuwa 5, zikashuka zikafika 4. Sasa hii ni ngapi? Ni 3 point ngapi? 0.9 kwa 100. Kwa hiyo kadri maisha yanavyoenda vitu vinafanyaje? Ndio namna ya umeme unavyopanda. Sawa sawa. Unajua kuna vitu sisi hata hatuangalii kamwe. Lakini token iliyokuwa ukinunua mwaka jana ni tofauti na ukinunua token mwaka huu. Kwa sababu Kenya Power wamefanya nini? Wamepandisha.
Na hivi mwisho kuna vita na nini, kila mmoja ampandisha vitu vyake. Sasa kupandisha si haja kuambia kwamba sasa hakuna ya 100, ya 100 ipo, lakini tumeipunguza sasa. Ilikuwa ni unit 5, tumetoka kwenye 5 tumeenda kwenye ngapi? 4 point. Sasa ni 3 point kulingana na tofauti ya sehemu na sehemu. Sawa? Lakini wewe sasa ndani ya nyumba yako na stima ulionayo unaitumia vipi? Je, taa yako inabaki siku nzima bila kuzimwa? Hapa ndio utakuja uangalie historia za maulama wetu. Ilikuwa baadhi ya maulama taa ni zizimwe zote isipokuwa ile taa ambayo tu inafanya nini? Inatumika kwa ajili ya kazi fulani. Kwa unaweza kuta kote kumewashwa taa, taa nyingine hata haina kazi ya kufanyika. Almuhimu tu imewashwa. Lakini yote haya inatakana kuangaliwa katika kupangilia mtu bajeti yake. Sasa hiyo unafanya takhtiti ya maisha yako, unatakana ujue hii inaenda kiasi gani, utaitumia kiasi gani. Kwa ile utanunua kila siku na wewe uwezo wako sio wa hapo. Kwa hiyo moja ya imani ambayo inatakana sisi sote ni waumini tunatakana kuenda mbio kukamilisha imani zetu ni kuhakikisha kwamba tunafanya takdir katika nini? Katika maisha yetu, bila kufanya israf wala kuwa nani? Kuwa bakhili. Israf kila mmoja na daraja yake. Usiangalie wale Waarabu wa kula nyama na kuziacha. Inawezekana wewe yako ni sukuma, lakini hiyo sukuma pia ukiacha bila kuitumia vizuri pia ni nini? Ni israfu. Na ukiwa na uwezo wa kula nyama angalau kwa wiki mara moja, usipokula na familia usipoilisha, utakuwa umefanya nini? Ni ubakhili, umeshuka chini. Mpaka Idul Adha tena nyama za nini? Za kuchinjwa, za kugawanywa, ndio watu nyumbani wafanye nini? Wale nyama. Na uwezo wa kununua nyama angalau kwa mwezi mara mbili mara tatu upo, sio? Wafurahishe familia. Lakini nayo pia haimaanishi kwamba ukiwa pesa ulizonazo ununue nyama kila siku. Itakuwa sasa nini na uwezo wewe wa kununua nyama kila siku hauna, pia ni shida. Kwa hiyo utakana ucheze katikati baina ya al-ifrat na nini na at-tafrit, ambayo ni israfu na ubakhili. Kuna riwaya ambayo inaeleza moja ya vitu muhimu vya kusimamisha mtu katika takdir ya maisha. Anaeleza al-Imamu Ridha bado, man radhiya bil yasir min al-halal, man radhiya bil yasir min al-halal khaffat ma'unatuhu, mwenye kutosheka au kuridhia na kidogo katika vile ambavyo vya nini ni vya halal. Kwa sababu katika riziki kitu muhimu ni kutafuta riziki ya halali. Wa ila tusipotaka kutafuta halali, sote tuna uwezo wa kuwa matajiri ndani ya huu mwezi ujao, eh? Kuna njia nyingi sana za kuwa tajiri. Lakini kwa njia gani? Kwa njia ya haramu. Vijana wanaobeti na nini, sio? Betting ni haramu, ni halali? Ni haramu. Najua maneno kidogo vijana hawayapendi, lakini ni haramu, eh? Manchester na Arsenali, huko ndio betting zinatembea sana huko. Kule Tanzania kuna mmoja aliweka mke wake akasema ikifungwa mimi nimetoa mke wangu, na akafungwa. Watu wakawa wanafuatilia ahadi yake, akapotea. Kubeti ni haramu. Kesho na kesho kutwa utasikia jamaa amebeti amepata milioni sijui 2, sijui milioni 3, sijui milioni 100. Hiyo pesa yote ametoa wapi? Imepatikana vipi? Wangapi wameumizwa? Nadhani ndio biashara kubwa ndani ya nchi yetu, eh? Na vijana wote wako huko. Shilingi 10 yako, shilingi 20 yako unaiona ni ndogo, lakini 20 mara milioni 1 ni pesa ngapi? 20 mara milioni 2. Jamii ya Kenya yote ni watu milioni ngapi? 45 ilikuwa. Inawezekana sasa tushapanda juu. Sasa wewe fikiria watu milioni 1, watu milioni 2 wamebeti na wameweka 100 100 kwa mfano. Ni pesa ngapi? Piga hesabu. Alafu atakaye win ni mmoja tu. Na tena huyo mmoja naye akishazipata pia hayuko salama, inawezekana akarudiwa zikarambwa zote. Sababu wenyewe wana hesabu zao. Kwa hiyo sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Man radhiya bil yasir min alhalal, kwanza mtu awe na kitu ambacho ni cha nini? Ni cha halali, hata kama ni nini? Ni kidogo, lakini hicho chako kidogo cha halali, anaeleza Alimamu Ridha, khaffat maunatuhu, mahitaji yako yatafanya nini? Yatakuwa hafifu, kwa sababu umeridhia na kile ulichokipata. Kwa hiyo hicho chako cha halali kidogo utajipanga nacho hicho kidogo. Hautaangalia wajuu uhakikishe mimi nataka kuishi kama fulani. Maisha yaliyoko kwenye campus zetu ya wanafunzi, eh? Kuna bwana mmoja alikuwa ananielezea akiwa university, anasema alikuwa wenzake kila siku wanavaa nguo tofauti. Unanielewa? Kila siku nguo tofauti, eh? Wewe ukivaa nguo yako siku mbili siku tatu unaonekana wewe hauendi na wakati, eh? Umepitwa. Uko nyuma sana. Kwa hiyo leo watu wana nguo hii, kesho wana nguo hii. Ndani ya wiki siku 7 ni nguo ngapi hizo? 7. Amebadilisha kila siku, tena nguo mpya wengine, nguo kali kali. Yeye akafikiria itakuwaje mimi uwezo wa kubadilisha nguo kila siku siwezani nao. Nguo zangu ni akajipanga akasema yeye nguo zake zile zile anabadilisha tu. Anavaa leo, kesho havai hiyo, anavaa nyingine, lakini hafui. Kesho kutwa atavaa ile aliyoivaa lini? Jana. Hivyo hivyo mpaka zichafuke. Muhimu na yeye amefanyaje? Amebadilisha, haonekani na nguo ile ile kila siku. Hii inakueleza pressure iliyoko ndani ya university na maisha ya watu ambao wanaenda mbio. Kwa hiyo msichana kwa mfano ambaye ako huko, wenzako wanabadilisha kila siku, na hajaridhia na maisha alionayo, atafanyaje? Ataenda mbio, hakikisha anaenda na wakati. Ndio hapo sasa atakapoingia kutafuta wazee wako wapi wenye kumiliki pesa nyingi, hakikisha kwamba ndani ya nyumba ana nguo za kutosha na viatu vya kutosha vya kubadilisha kila siku. Lakini mtu akiridhia na kile kidogo alichonacho, ndio hii inasema kwamba khafat nini? Maunatuhu. Hatapata pressure, ataishi maisha yake ya kawaida na matumizi yake yataendana na nini? Na hali yake alionao na kipato chake alichonacho. Wanaima ahlo, na familia yake itakuwa kwenye nini? Kwenye neema, wakati watu wakiwa ndani ya nyumba wameridhia wote na kile kinachopatikana. Wewe ukiwa umeoa, mtoto wako, mke wako ameridhia, watoto wameridhia, watu wako sawa. Hawapelekwi na pressure ya mtu yoyote. Wanajua kwamba kiwango chetu sisi cha maisha na pesa tulionao ni hii, na hivi ndio tutaishi. Ukipanda utabadilisha maisha kulingana na vile ulivyofanya nini? Ulivyopanda. Wanaima ahlu wabasarahu Allahu daa dunya wa dawaa. Na anasema Mwenyezi Mungu atamuonyesha ugonjwa wa huu ulimwengu na nini? Na dawa yake. Wakati mtu akiridhia na kile ambacho ako nacho cha halali. Wa akhrajahu minha saliman ila dari salam, na Mwenyezi Mungu atamtoa katika ulimwengu akiwa salama kumpeleka katika nyumba ya amani na usalama ambao ni akhira, katika pepo inshallah. Kwa hiyo tunatakana kuridhia kwa kivile tunavyovipata. Kwa hiyo nukta ya pili muhimu katika kuhakikisha kwamba imani zetu zinakamilika, hazitingishiki, ni husnu takdir fil maisha. Ni watu wawe na njia nzuri ya takhtit ya namna ya kuishi. Kipato chako na maisha yako unayapangilia yaendane kulingana na hali ulionayo, ukizingatia uhalali wa chochote ambacho unakitia katika matumbo ya familia yako na chochote unachokiweka katika nyumba yako. Insha Allah Taala, mpaka hapa nadhani hiyo ndio tutamalizia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azikamilishe imani zetu, atujalie kwamba ni wenye kutafaka fi din, tuijue dini yetu vizuri, na pili angalau tujue yale ya muhimu ambayo tunapambana nayo kila siku. Hata katika fiki kuna fiki ya vitu ambavyo mtu anafanya nini, anakutana navyo kila siku. Kwa mfano swala ni vitu muhimu kila mmoja wetu ajue, kutawadha, kufanya mambo yote, sababu ni vitu unavyoamiliana navyo kila siku. Na pili, maisha yetu tuyapangilie kulingana na hali zetu, turidhie na cha halali tunachokipata, kiwe ni kingi au ni nini au ni kidogo, na tusiwe musrifin, na wakati huo huo tusiwe bukhala, Na katika familia zetu na watu wetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala al-bashir an-nadhir Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Tukiendelea na riwaya ya al-Imam Ridha alayhi salam, kipengele cha mwisho katika kuhakikisha kwamba mja yastakmil haqiqat al-iman ni as-sabru ala razaya, subra katika mazito mtu anayofanya nini, anayoyapitia. Kini kitu muhimu ambacho wengi wetu sisi huwa tunafeli wakati tukipigwa na awasif katika maisha. Na mu'min wakati mwingine asipokuwa thabiti, basi imani yake anaweza akapenduka akawa mtu tofauti sana. Wakati mazito yanapomfika na akaona kwamba kuna kipenyenye sehemu cha kurahisisha safari. Kwa sisi tunatakana kusubiri katika mazito ambayo tunayapata. Na mu'min yoyote, mmoja ya kuhakikisha kwamba yeye imani yake ni mu'mini kweli ni wakati anapopigwa na mazito akaweza kufanya nini? Kupambana nayo. Na ndio maana utaona mitume na maimamu daraja walizofikia zote, na watu wema ambao tuko nao katika wakati wetu, ushahidi tuko nao mwingi wa mukawimin, viongozi wetu kina Said Hassan, kina Said Ali Al-Khamenei, Mwenyezi Mungu awarehemu. Utakuta vipi walisimama katika mazito ambao walikuwa wanapambana nayo. Walikuwa na njia mbadala lao wangetaka ya kurahisisha mambo. Sawa sawa, sehemu moja anakuambia piga magoti na wewe utakupiga magoti. Ukipiga magoti uko kwenye neema, ukisimama uko kwenye balaa. Lakini unaangalia nikipiga magoti mimi ni nani na nikisimama mimi ni nani? Kuna tofauti eh? Kiambua rukuu ukarukuu, alafu ukasema mimi si rukuu, nitarukuu wakati ninaotaka mimi. Tuko pamoja? Hawa ni watu wawili tofauti eh? Sasa mitume na maimamu wamepanda daraja kwa sababu ya kupambana na masaib waliokuwa nayo, wakawa na subra ala masaib na razaya. Ukiwarudia maimamu wetu Bi Fatima Az-Zahra alayha salam na maimamu, utakuta wote wamepitia mazito, lakini walisubiri. Na kusubiri haimaanishi kwamba zito lile halitafanya nini, halitakupata. Hapana, ni kwamba zito lipo na wewe unapambana nalo bila kutoka katika mstari wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi tunaamiliana vipi na balaa? Balaa moja inawezekana ni ufakiri. Umaskini ni balaa, si balaa? Fakr ni balaa, sio? Ambao sisi sote tunapambana na hali zetu. Lakini unapambana nazo vipi? Ukiamua leo kuuza zako bangi, uuze zako madawa ya kulevya, unatoboa utoboe? Haraka sana, sio? Ukipita na misokoto 1000 2000 uko mbele. Lakini ni njia sahihi, ni njia ya kukutoa wewe katika ufakiri na umaskini. Katika safari yako ya kutoka wewe, wangapi unawadhuru nyuma yako kwa sababu wewe tu unataka kuwa tajiri? Kwa moja, vijana katika umri wa kujitafutia, moja wasia muhimu ni kwamba hakuna shortcut katika safari hizi, kwamba utatumia njia nyepesi ya maisha utafanikiwa. Hapana, kila kitu kina nini? Kina process, taratibu taratibu.
Riziki Mwenyezi Mungu amempangia kila mtu, lakini kuna njia zake ya kuzitafuta. Kwa kila mmoja atakana aende kulingana na hali zake na asubiri katika hali aliyonayo. As-sabru ala razaya. Nisome riwaya moja ambayo nimeipenda sana. Anasema al-Imamu Sadiq, ma min mu'minin illa wa huwa mubtala bibala, hakuna mu'min isipokuwa amefanya nini? Atapewa nini? Mtihani, atapata balaa. Muntadhar bihi, lakini ma muntadhar bihi ma huwa ashaddu minhu. Wakati ukiona balaa hii, kuna balaa nyingine inawezekana kubwa zaidi ya hiyo inafanya nini? Inakusubiri. Balaa haziishi. Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, ndio maisha yetu yani, sisi ni watu wa balaa. Lakini muumini anavyopewa mtihani tofauti na mtu mwingine. Yale tunaojiuliza leo, huyu jamaa na yote maasi anayoyafanya, Mwenyezi Mungu amempa pesa, amempa nguvu kama Trump, eh? Lakini ina tafsiri yake. Mwenyezi Mungu anaeleza baadhi ya aya, wa mahilil kafirina amhilhum ruwaida. Kuna watu walipigwa mihuri kwamba hawarudi nyuma. Kwa hiyo wanapewa muda, wanafanya wanafanya wanayoyafanya, lakini mwisho hesabu ni ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani alikuwa katika ulimwengu kama Firaun? Kama nani? Qarun, sio? Lakini wako wapi? Firaun mpaka leo amekuwa kwenye mathaf, sio? Siku hizi watu wakisafiri wakienda Misri, mmoja ya sehemu muhimu za kwenda kuangalia ni kuona mwili wa nani? Wa Firaun. Katika shekli gani? Sisi sote tukifa hapa, unajua maiti inavyokuwa. Moja ya falsafa ya mtu kuzikwa haraka na kustiriwa ni kwa sababu ya kumstiri. Kuna vitu vingine havifai kuonekana mtu ukishaondoka. Tuliokuzoea na sura yako hiyo, ukifa tukikiacha siku mbili tatu, haui na sura hiyo tena, sura zinabadilika. Isipokuwa kwa watu tofauti. Firaun mimi nishaona picha yake, anatisha vibaya sana. Lakini Mwenyezi Mungu amemweka ili kuambia kina Trump na wengineo kwamba hamumfiki huyu bwana, lakini hatima yake ni ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu hapa mfano wake. Na ni Mwenyezi Mungu anatoa kila hoja na kila dalili ya kuwafanya watu muwe salama, lakini wapi? Kwa hiyo anasema kwamba ikiwa na balaa, kuna balaa nyingine ambayo inafanya nini? Inamsubiri mtu na mja wa Mwenyezi Mungu, inawezekana ni balaa kubwa kuliko aliyoitoka. Lakini anasema al-Imam, fa in sabara ala al-baliya allati huwa fiha, akiwa na subra katika balaa ambayo na tatizo ambalo yuko ndani. Sasa umepewa mtihani saa hii ukasubiri na ukapambana na mtihani ule bila kutoka katika haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema afau Allahu min albalai alladhi yantadhiru bihi. Sasa ukiweza kusubiri katika balaa hii, Mwenyezi Mungu anaweza kukuondolea nini? Balaa ambayo kwamba ilikuwa inafanya nini? Inakusubiri mbele ya safari. Wa in lam yasbir wa jazia nazala bihi min albalai almuntadhir abadan hatta yuhsina sabrahu wa maraa. Anasema asipokuwa na subra, basi ile balaa iliyokuwa inamsubiri mbele itamfanya nini? Itamshukia mpaka wakati atakapofika akafanya nini? Akabadilisha, akaitengeza vizuri subra yake katika balaa aliyokuwa nayo. Nitoe mfano wa hali inayoendelea sasa hivi ulimwenguni tuelewe vizuri, alafu nimalize hotuba yangu. Iran na vikundi vyote vya mukawama, balaa iliyopo ni mapambano ambayo wameangushiwa dhulma ya kuuliwa na kunyanyaswa na kupokonywa walivyonavyo na watu kuchukua ardhi zao.